Unapokuwa unafanya maombi, jambo la kwanza lazima uelewe. Unapoanza kuomba tu pale tap, upo ndani unasema katika jina la Yesu. Unapokuwa unaomba ukisema tu ninaachilia malaika, malaika wanafika pale, ila macho yako bado hayajafunguka kuwaona. Lakini ukizidi kuwa mwaminifu, kuna siku unawaona.
Amina, amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nilikuwa natoa ushuhuda hapa, niliwaambia wakati naomba, sawa sawa. Nilikuwa naomba hapa, ilikuwa ni weekend, nilikuwa naomba.
Amina. Amina, amina.
Wakati naomba kwa habari anakwenda kufundisha hili somo la malaika, nilipokuwa naomba nikawa nasema, Baba, washushe malaika mahali hapa.
Amina, amina.
Nikaona malaika wawili, mmoja alikaa kwenye kona ile, mmoja kwenye kona ile. Malaika walishuka kutokea mbinguni wakawepo kwenye eneo hili.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu baada ya pale nikaanza kuomba. Nilipoanza kuomba nikakuta nimechukuliwa nikapelekwa kwenye kiti cha enzi. Nikauona utukufu wa Bwana umezunguka. Nikaziona nguvu za Jehova zimezunguka. Halafu baadaye nikaona kuna malaika wameketi wamekizunguka kiti cha enzi.
Amen. Amina, amina.
Utukufu wa Bwana ni mkuu sana.
Amen.
Kwa hiyo nikaziona mbingu jinsi zilivyo. Baadaye nikawa nimerudishwa tena kwenye hili eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninakufundisha kitu ambacho ni kweli, na ukiwatumia malaika vizuri utashinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na malaika wanapenda mtu mwenye imani. Yaani unapoweka imani unasema nikufundishe kitu tena kingine kizuri sana.
Amina, amina, amina.
Malaika huwa wanakuwepo.
Amina, amina.
Malaika huwa wanakuwepo.
Amina.
Ziko ishara utajua ya kwamba eneo hilo lina malaika.
Amina, amina.
Unapokuwa unaomba, Baba, katika jina la Yesu naachilia malaika mahali hapa. Kila kipindi unaomba, malaika wanapenda uwe na imani hata kama hujawaona.
Amen.
Wewe anza kusema malaika wako mahali hapa, wako mahali hapa. Ukishasema vile, unafungua mlango, wao wanaanza kujionyesha kwako.
Amina, amina.
Ghafla utaona kuna kitu kama kimekugusa. Ghafla utaona kama nywele zinasisimuka. Ghafla utaona kama hilo eneo lina joto. Utaanza kuhisi kuna mtu. Malaika wapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Sema tu wao hawana miili, lakini wapo. Lakini inapobidi, hali inapobidi, Mungu huwaruhusu malaika wakajigeuza kuwa watu, wakavaa miili ya watu wakaja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa hiyo unapokuwa umevamiwa na wachawi usiku, lazima na wewe unasema, tamka na malaika ambao unawajua. Kuna malaika wengi, wengine unaweza hata usiwajue kwa majina, lakini kwenye akili yako jua ya kwamba kuna malaika wa vita, kazi yao ni kupigana vita.
Amina, amina.
Kwa hiyo wewe tamka, ninatuma malaika wa vita kwa mchawi aliyekuja leo.
Amen.
Ukisema unatuma malaika wa vita, malaika wako mbinguni wanasubiri tenda, wanasubiri kazi kutokea kwako. Maana yake wewe ni bosi wa hao malaika.
Amina, amina, amina. Amen, amen.
Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Nisikilize. Ni ngumu sana malaika aje kwako wewe Jeni saizi akutume, akwambie nenda kafanye hivi, ni ngumu.
Amina.
Lakini ni rahisi wewe kuwatuma malaika.
Amina, amina.
Sasa wewe ni bosi, unawaagiza malaika. Usipoelewa namna ya kuwatumia, biashara imekula kwako.
Amina, amina, amina.
Kama mchawi anaweza akatuma jini kwako likaingia ndani likakaa kwenye chakula likatulia, mwanao anakula chakula akala na lile jini, ghafla kifua kikambana, unakimbiza hospitali, mwanao kwa heri. Maana yake nini? Mtu ameagiza pepo, pepo limeenda limejigeuza limekaa kwenye sahani ya chakula, mwanao anakula haelewi. Mapepo ni viumbe ambao wanaweza kukaa sehemu yoyote, wao hawana miili.
Amen. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo pepo linaweza likajigeuza kuwa hata mavazi, ukavaa nguo, kumbe umevaa nguvu za giza. Na biashara ikaisha pale.
Amina, amina, amina.
Na malaika wako hivyo.
Amen.
Unapoombea chakula unasema katika jina la Yesu, chakula hichi ninakibariki. Maana yake ni kwamba unaruhusu nguvu za Mungu ziingie kwenye chakula.
Amina, amina, amina.
Na wanaofanya hiyo kazi ni malaika.
Amen.
Kama kuna sumu kwenye chakula wanatoa.
Amen, amen.
Kama kuna uganga wenyewe wanatoa.
Amina, amina.
Chakula kinakuwa salama.
Amina, amina, amina.
Natamani kuanzia leo uelewe malaika wapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nitoe mfano. Njoo nani? Njoo nyewe wawili. Wewe na nani? Elisifa na Grace, njoo niwape mfano kwanza. Naomba unielewe vizuri sana.
Amina, amina.
Please, karam anti. Simamia hapa. Simama hapa. Alafu wewe simama huko.
Sawa. Malaika wako namna hii. Sawa sawa.
Amina.
Yaani hichi ni kiti cha enzi, Mungu ameketi mbinguni.
Amina.
Mungu amezungukwa na malaika.
Amen.
Kwa hiyo tunafanya kwa mfano, labda huyu ni malaika wa ulinzi, halafu tufanye huyu ni malaika wa fedha. Wako mbinguni, kila malaika ana cheo chake.
Amen.
Sasa wewe unapokuwa huko unaomba, unasema Baba, katika jina la Yesu, usiku huu nimevamiwa, au naweka ulinzi kwa mamlaka ya damu ya Yesu, nalinda ili eneo. Kimsingi yale maombi yanapofika kwenye kiti cha enzi, wanayaangalia yale maombi yanatakiwa yafanyiwe nini, kwa sababu ni maombi umeleta.
Amen. Amina, amina.
Bwana akiyasoma yale maombi, anakuta yale maombi ni maombi ya kuomba ulinzi. Kwa hiyo maana yake malaika wa fedha kwa wakati huo anakuwa hana kazi, anayehusika ni malaika wa ulinzi.
Amen. Amen.
Lakini Mungu huwa haongei na malaika kuwaagiza. Malaika wao wana Mungu ndani. Kwa hiyo unaposema tu maombi, wao wana Mungu, kwa hiyo wao wanajua ni automatically wenyewe wanaruka wanakuja eneo hilo.
Amen. Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapokuwa unaomba, ile nguvu ya Bwana iliyoko ndani inamfanya huyo malaika afike. Kwa hiyo malaika anaondoka. Nenda kaka. Kwa hiyo malaika anaondoka. Sawa? Anakuja eneo ambalo wewe unahusika. Ni wewe umemuita.
Amina.
Kuna muda mwingine unaweza usijue jina. Sawa sawa.
Amina.
Lakini ukasema katika jina la Yesu naita malaika wa ulinzi. Tayari ukisema malaika wa ulinzi, kile ni cheo chake, umemtaja moja kwa moja, anahusika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Lakini tukija kwa habari ya malaika wa fedha, yeye huyu sio wa vita, yeye huyu hahusiki na vita, yeye ni fedha.
Amina. Amina, amina.
Cheo chake yeye ni kuleta hela.
Amen.
Sasa ukisema naita malaika wa hela aje anilinde, unakosea. Umepeleka kazi kwa malaika ambaye sio sawa sawa. Ni sawa sawa unaenda saizi kwa mwalimu wa sekondari, unasema kuna uhalifu umefanyika mahali, twende kwa kamati ya walinzi, hatakuelewa.
Amina, amina.
Atakwambia mimi sijasoma. Ndipo malaika jinsi walivyo. Sasa huyu malaika ukimtazama, yeye ndani ana fedha. Yaani yeye ndani ni hela, ni hela, ni hela, ni hela. Lakini fedha hizi anatakiwa awape watu. Kwa hiyo unaposema ya kwamba ninaachilia malaika wa fedha, weka mikono yako hivi. Maana ni kwamba kwenye mikono ya malaika huyu kunakuwa kuna fedha tayari ziko tayari. Hizi fedha inabidi zikufikie wewe.
Amen. Amen.
Sasa huyu malaika, ulimwengu wa roho, fedha haziwezi zikadondoka zikashuka hivi, hapana. Ila huyu malaika inabidi aende kwa mtu, kama unafanya biashara ya nguo au viatu, aende kwa mtu, aingie ndani ya yule mtu, akishaingia amlazimishe kuja dukani kwako wewe.
Amen.
Kwa hiyo malaika huyu yeye ni wa fedha, kwa mikono alionayo anamshika mtu anamleta. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Njoo nani, njoo, njoo. Njoo tena. Tuliza ramatia pa.
Amina, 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 amina.
Haya. Simama hapa. Njoo kwa hapa hivi. Sawa. Mimi nafanya biashara. Mimi nafanya nini?
Biashara.
Biashara. Ninaomba Mungu sasa, Baba, katika jina la Yesu, leo ninauza maandazi, maandazi yangu yakakubalike. Halafu katika ile maombi natamka nasema, malaika wa fedha lete wateja. Sasa wewe mshike huyu. Sasa mimi nikiwa naomba, huyu malaika wa fedha anachokifanya anamsukuma huyu aje kwenye biashara yangu. Sasa wewe unamsukuma na huyu anatembea, msukume tuone. Umeelewa? Anamleta hapa, kashamleta tayari. Sawa sawa.
Amina.
Ndicho kinachofanyika rohoni. Enda mpakae. Sawa sawa.
Amina.
Kwa hiyo unapokuwa unasema ya kwamba ninaachilia malaika wa fedha, ninaita wateja, leo nimepika maandazi, leo ninauza vitumbua, vitumbua vikaishe kwa malaika. Mbinguni malaika wanasikia na wanaona.
Amen.
Mungu anaketi kwenye kiti namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Dunia ipo kule, watu wanaomba. Sasa Mungu ameketi mbinguni katika utukufu wake, yeye amekaa anaiangalia dunia. Lakini kule kuna Wakristo ambao wanaomba Mungu juu ya uchumi. Kwa hiyo malaika wamezunguka. Na wale malaika wanajua, tumetajwa. Nani? Tumetajwa na mtu kutokea Tabora. Kuna mtu analia kwa habari ya uzao. Kuna mtu analia kwa habari ya ndoa. Kuna mtu analia kwa habari ya watoto. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, Mungu akiwa ameketi, malaika wanajiongoza wenyewe, wanajua taratibu zao. Kwa hiyo malaika wale wananyanyuka, wanakuja, wanakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana. Naomba uwe na maarifa na uelewe.
Amina, amina. Amina, amina, amina.
Hata unapokuwa umezungukwa, hata kama upo usiku, yaani kwa mfano upo usiku halafu mbele kuna watu wanakuja, usije ukajaribu kufichama. Ukifichama watakuona.
Amina, amina. Amina.
Yaani upo usiku kwenye barabara unapita na kuna watu wana silaha, sawa sawa, na wale watu wanakuja na moyo wako umekushuhudia ya kwamba hawa watu ni wabaya.
Amina. Amina.
Nini unatakiwa ufanye? Unafanya namna hii, unasema hivi: katika jina la Yesu naita malaika wa ulinzi, naita malaika wanaohusika na kuficha watu. Malaika, naomba nificheni nisionekane. Ukisimama pembeni mwa barabara, wale watu watapita kana kwamba hawajakuona.
Amen.
Nini maana yake? Ni kwamba wamepigwa upofu.
Amina.